Hivi Kipara, hicho ulichoniambia ndio kimekuleta au kuna kingine? Hivi ni kweli umefunga safari, umetoka kijijini mpaka hapa mjini kuja kuniletea umbea? Tena umbea wenyewe wa mkeo na mama mkwe wako. Hivi Kipara, wewe ni mzima kweli? Hizo tabia sio wanatakiwa wawe nazo watoto wa kike? Ndugu yangu, mbona unaniaibisha? Naomba uingie ndani, funga virago vyako uondoke, usiniletee matatizo mimi.
Sasa dada, ukisema niondoke utakuwa unakosea, kwa sababu kijijini kote nimefezeeka. Sasa watu wote wanatambua kwamba mke wangu ni kikojozi na mama mkwe wangu ni kikojozi. Sorry sister, give me chance, nikae hapa hata 2 week. Baada ya hapo nitarudi kijijini, ili mradi tu ifedhea ipungue.
Umefedheheka, umejifedhehesha. Ungekaa kimya yangetokea yalotokea. Kipara, hii ishakuwa tatizo. Huu sio umbea tena. Jiandae, kesho kuna mahali nikupeleke tu.
We haya, usinielewe vibaya oh. Kwanza mwanamume kaba, mimi nashukuru nimejaliwa, kama siri zako nipe
Shoga yangu yule nani yako? Maana naona ana kipara na unavyonijua mimi shoga yako. Na wanaume ni vipara kama tumezaliwa pamoja.
Hujaacha tu. Yule kaka yangu.
Kaka yako? Aya. Basi mimi nitakuwa ifi yako.
Usilolijua ni sana usikuagiza. Yule unavyomuona ni mbea hatari. Hapo alipo katoka kijijini kaja mjini kuniletea umbea. Hapa unavyotuona safari kwa mganga nikamtibu, maana ugonjwa wake ushakuwa sugu.
Shoga yangu mbona hatari? Basi baini baadaye tutaonana.
Haya mpenzi, bye.
Vipi? Mbona mmezungumza sana muda mrefu? Una mpya gani?
Ujishtukie saa nyingine. Mji umekuja jana tu, leo nataka kujua kila kitu. Unamjua yule? Hebu tuende.
Kwa wangu shatumia hizi dawa, baada ya muda gani nitakuwa nishapona?
Hiyo ni baada ya siku 3 tu. Utakuwa upo imara. Mimi ndo Shehe Chingi wa majini, mganga wa mapiano. Na hapa ipo. Unaweza kwenda. Ama kweli dunia ina mambo. Leo ndo nimeamini Mungu akupi vyote. Hivi unaweza kuamini kabisa kuwa huyu kijana aliyetoka hapa hana nguvu za kiume?
Kwa hiyo sasa mtaalamu, unataka kuniambia yule kijana tuliyepishana naye hapa hana nguvu za kiume?
Kabisa. Ni debe tupu lile.
Mbona pambe?
Ila hii siri usimwambie mtu yoyote.
Mimi sinaga tabia za umbea umbea. Hapa makumbusho. Ukiweka kitu umehifadhi. Komeo chuma, kufuli chuma. Kiche kiche, kwejeng.
Kumbe kama mimi una tabia za umbea umbea. Ehe. Mna shida gani?
Hebu tuondoke. Maana naona kesi ya ngedere tumemletea nyani.
Kumbe mganga Masantura, mganga kwasa kwasa, mganga na kifua kaja mtaani kuyamwaga. Mganga Masantura, mganga kwasa kwasa, mganga Chimenengure mtaani ameshayamwaga. Ila mimi ni mwaminifu, sina tabia ushamba. Believe me.
Ah, bwana Panjwani.
Ehe kaka, afadhali nilivyokuona. Huwezi kuniamini. Nimemwona mwanamke wako na mwanamume mwingine anaingia kwa mganga. Kuwa makini kaka, nahisi wanakuroga.
Bwana Panjwani, hamna mwanaume pale. Yule ni mdogo wake. Ametoka kijijini, amekuja kuleta umbea. Mkewe Ni kikojozi. Amelisi kutoka kwa mama yake.
Yaani unaweza ukahisi una tatizo, kumbe wengine wana matatizo zaidi.
Sasa hizi taarifa nimekuambia wewe tu. Ole wako nizisikie kwa mtu mwingine.
Nadhani unanifahamu. Sinaga tabia za umbea umbea kabisa.
Sawa.
Mm?
Kwa jinsi hiyo misele yako unavyopiga piga, kutakuwa kuna kitu, sio bure. Hem, njoo kwanza hapo.
Afadhali maana.
Ehe, kuna mpya gani?
Ah, bwa shemeji. Leo nilitoka na dada tukaelekea kwa mganga. Baada ya kufika kwa mganga, huwezi amini. Tunafika tu, kuna kijana anatoka pale hana nguvu za kiume. Na cha kushangaza sasa, Mwenyezi Mungu kamnyima nguvu za kiume, kampa rangi mweupe kichotala chotala fulani hivi.
Hem, ngoja kwanza bwana shemeji. Umesema ikoje ikoje? Hem, rudia tena.
Kwa yule jinsi alivyo, unaweza ukasema Shah Rukh Khan, Amitabh Bachchan au Hrithik Roshan, kwa sababu ana nywele fulani za Kiarabu Arabu.
Anakuwa ndefu hivi.
Rasha.
Nakuja. Watu wana matatizo jamani.
We nipe nipe hizo siri mie, hata kama nakivamia.
Mbona kama hii habari imemkosha?
We nipe nipe hizo siri, hata kama ulifumaniwa.
Itakuwa kuna kitu kinaendelea. Okay, just do it.
Oh, umbea umbea, tabia za umbea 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 umbea.
Koko, huu ugonjwa umenipa wewe. Nilivyotembea na wewe tu ndio naona dalili zote za gono.
Chefu, una kitu kingine cha kuniambia ama ni hayo makelele yako?
Makelele?
Sasa unaona ni pointi za kuzungumzia hapa.
Kwa hiyo unaona jambo la kawaida hilo.
La kawaida kwa sababu ushazoea.
Yaani mimi nashindwa kumpa haki yake ya ndoa mke wangu kwa ajili yako wewe.
Mbayo.
Shemeji, umesikia tulichozungumza hapa?
Nimesikia kila kitu. Unagono bwa shemeji.
Unaye mwanaume mzima umbea.
Naongea naongea.
Nakwambia wewe mtoto wa kiume umbea upendezi.
Na mimi ndo nakuuliza naongea naongea naongea. Shobo au mikazo zilo.
Shemeji, hichi ulichokisikia ukiacha hapa hapa.
Nadhani unanifahamu. Mimi sinaga tabia za umbea umbea. Mr. Gono and Mrs. Gono. Bila samani.
Nasikia mke wako kikojozi. Na hii tabia kikojozi kalisi kutoka kwa mama yake. Sasa ikiwa yeye kalisi kutoka kwa mama yake, je, mama yake kalisi kutoka kwa nani?
Wewe taarifa amekwambia nani?
Dunia ina siri. Shemeji yako huyo.
Kwa shemeji yangu ndo amekwambia hiyo taarifa. Sawa. Lakini nitikosha. Samahani. Na mimi kuna taarifa zako ninazo. Kuwa hauna nguvu za kiume. Sasa nilikuwa natamani kujua ili swala umelisi kutoka kwa nani? Kwa baba yako au kwa babu yako?
Wewe amekwambia nani?
Dunia haina siri kaka. Kama wewe umeambiwa ya kwangu, mimi nitashindwa kuambiwa ya kwako? Nimeambiwa na mganga wako, mzee wa mapiano.
Mganga.
Oh, umbea, umbea,
Sina tabia za umbea umbea,
umbea, umbea,
nitakutunzia.
Umbea, umbea,
Oh, fiji langu linagandisha.
Umbea, umbea.